Kesho inatengenezwa na leo yako. Wewe kama kijana, kesho yako unaitengeneza vipi katika maisha yako? Leo nataka tujifunze makosa manne ambayo unapaswa kuyaepuka kama kijana ili utengeneze kesho yako nzuri na ya kipekee ambayo hujawahi pengine kuitarajia. Kosa la kwanza ambalo nataka ulione au tujifunze, unatakiwa kuliepuka ni kuto kukata tamaa mapema. Kila kitu ni mchakato kwenye maisha. Watu wengi, vijana wengi wanakata tamaa mapema, lakini ukitaka kuwa mshindi au ukitaka matokeo mazuri na yaliyo chanya, hupaswi kuwa mtu wa kukata tamaa mapema. Tunasema kwamba quitters aren't champions. Yani wale watu ambao wanaacha mapema hawawezi kuwa washindi. Hivyo ili uweze kubadilisha mfumo wa maisha yako, hupaswi kukata tamaa. Watu wengi ambao nawaona wamefika mbali walianzia chini wakaenda juu, na mpaka hapo unapowaona hawakukata tamaa kabisa. Watu wengi wana pressure ya kufanikiwa, watu wengi wanatamani wafanikiwe kwa haraka kama mlipuko tu, eh? Lakini ukitaka kufanikiwa lazima ukubali mchakato, upitie mchakato ambao utakusaidia kufikia malengo makubwa ambayo unayo kwenye maisha yako wewe kijana. Hili ni kosa moja ambalo unatakiwa kuliepuka kwenye maisha yako wewe kijana mwenzangu. Lakini kosa la pili ambalo unatakiwa kuliepuka kwenye maisha yako ni kuwalaumu wazazi. Unajua wazazi wanaweza wasio wakamilifu, lakini kazi yao ya kukuzaa na kukuleta duniani walimaliza. Unachopaswa kufanya ni kuanza kurekebisha mwenyewe, kuanza kujijenga mwenyewe ili uweze kufika pale ambapo unataka kufika. Kwa wazazi hawana sehemu yoyote ya kuanza kuwalaumu, kwa sababu ukianza kuwalaumu unaanza kupoteza uwezo wako wewe wa kufikia malengo ulionayo. Tunasema kwamba kama umezaliwa kwenye hali ya umaskini, umezaliwa kwenye hali ya chini, hilo sio tatizo lako, lakini kufa ukiwa kwenye hali ya umaskini au kwenye hali ya kushindwa, hilo litakuwa ni tatizo lako. Kwa hiyo usikubali kuwalaumu wazazi wako, anza kuziishi ndoto zako. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako, unapaswa tu kuibua zile ndoto zako na uanze kuzifikia. Usiwalaumu wazazi kwa chochote, anza kutengeneza. Kweli wanaweza kuwa wamekosea, lakini wewe ndio unapaswa kufanya fix, kurekebisha vitu ambavyo pengine waliwahi kukosea. Hiyo ni kosa namba mbili ambalo wewe kama kijana unapaswa uliepuke. Kosa la tatu ambalo unapaswa kuliepuka kwenye maisha yako ni kutaka mafanikio ya haraka. Watu wengi wana pressure ya kufanikiwa haraka, wanataka tu utokee tu kama mlipuko pu aingie kwenye mafanikio. No, mafanikio yana mchakato, kila kitu kina mchakato wake. Kwa hiyo usiukimbie mchakato, kubali mchakato. Usitake instant gratification, kuridhika kwa haraka, kufanikiwa kwa haraka. Vijana wengi wanataka haraka, pesa za haraka, wanataka fursa za haraka, wanataka maisha fulani hivi mazuri ya haraka haraka, lakini haiwi hivyo. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kujenga kesho yako nzuri, epuka hili kosa. Usitake mafanikio ya haraka sana. Kubali kuvumilia. Tunasema kwamba patient has power. Ukivumilia kuna nguvu kubwa na utaweza kutoboa. Lakini kosa la tatu ambalo unapaswa kuliepuka kwenye maisha yako ni kuingia kwenye mahusiano ambayo ni mabaya. Unajua vijana wengi sana kwenye umri wao wanapoanza tu kukua, wanaweza kuingia kwenye mahusiano ambayo hayana mwelekeo, mahusiano ambayo yako njia panda, mahusiano ambayo yamepoteza dira, eh? Ni mahusiano ambayo yamestaki ndoto zao, hawasogei, hawapigi hatua yoyote. Kwa nini ujiingize kwenye mahusiano ambayo yatakupotezea mwelekeo? Sisi tunasema katika issue ya mahusiano ni kwamba God first, never next. Mungu kwanza, mengine baadaye. Ukimtanguliza Mungu kwenye mahusiano yako, mahusiano yako yataeleweka, mahusiano yako yatakuwa bora na yenye kudumu, na hata wewe utayafurahia. Usijiingize kwenye mahusiano ambayo ni mabaya, usijiingize kwenye mahusiano ambayo yanakupotezea mwelekeo kama wewe kijana. Je, Ni jambo gani ambalo unaliona kwenye maisha yako linaweza kukupotezea wakati? Ni jambo gani? Tunasema kwamba time is priceless. You can use it but you cannot keep it. You can spend it but you cannot get it back when you lost it. Muda ni mali, ukiupoteza hauwezi kurudisha kwenye maisha yako. Na pengine umezaliwa kwenye hali ngumu, hali ya umaskini, hilo sio kosa lako. Ila kosa lako ni kuishi kwenye umaskini, kwenye hali ngumu mpaka unakufa. Unaweza kubadilisha yote hayo kama utaamua tu kwenye maisha yako. Na kosa la nne ambalo unapaswa kuliepuka kabisa kwenye maisha yako ni hili hapa, kwamba usikae na makundi ambayo yatakupotezea mwelekeo. Vijana wengi wapo na marafiki ambao hao marafiki hawaongezei thamani yoyote, hao marafiki hawakubaliani na ndoto zako. Hao marafiki ni marafiki ambao ni dreamers killer, ni marafiki ambao wanaua ndoto zako, wanaua maono yako. Usijiingize kwenye kampani mbaya, kwa sababu kampani mbaya zitakufanya ustaki, ukwame, usisonge mbele. Kwa hiyo ujiepushe na makundi mabaya, jiepushe na watu ambao wanakurudisha nyuma, jiepushe na watu ambao hawaongezi thamani kwenye maisha yako, bali wewe uwe thamani kwenye maisha yao, uweze kuwabadilisha, wasikubadilishe wewe. Je, ni makosa kati ya haya makosa manne ambayo tumeangalia, ni kosa lipi ambalo pengine umewahi kulifanya au pengine utapaswa kuliepuka zaidi ili lisilete madhara makubwa kwenye maisha yako wewe kijana? Niambie na tuendelee kujifunza zaidi. Na ukitaka kujifunza zaidi, kuna kitabu ambacho nimekuandalia kinaitwa Kijana na Maono, Ndoto na Mahusiano. Nimechambua vizuri sana mada nyingi na nzuri ambazo zitakusaidia kupiga hatua kwenye maisha yako wewe kijana. Kwa hiyo makosa manne haya yaepuke kwenye maisha yako ili uweze kupiga hatua. Usisahau kusubscribe channel yangu uweze kupata masomo mengi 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 na uweze kushare pamoja na wenzako. Asante sana.